Tukiachana na taarifa hiyo, msikilizaji, tuhamie katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kocha mkuu wa kikosi hicho Fadlu Davids yeye amesema wametambulisha jambo jipya kwenye mikutano yao kwa kuwauliza wachezaji wapya kile ambacho wamefanya kwenye timu walizotoka na kile kinachofanyika Simba. Kocha huyo pia amesema wao kama benchi la ufundi wanatakiwa kuwa makini ili wasibebeshe mzigo mzito wachezaji hao wageni katika nyakati hizi ambazo.
Na nimewaelewa Simba kwa nini maswali kama haya wanawauliza wachezaji ambao ni wageni. Ukitazama hata kile ambacho wamekifanya kwenye klabu zao, lazima mwalimu ama benchi la ufundi liwe linajua ili kuwasaidia zaidi wachezaji kwenye issue nzima ya saikolojia. Kwa nini? Na nimeipenda hii kwa Fadlu Davids. Msimu uliopita nafikiri watu wa saikolojia walishindwa tu kuwasaidia baadhi ya wachezaji wa Simba ambao mwanzo wa msimu walikuja na ubora mkubwa sana, lakini kadri muda ambavyo ulikuwa unaendelea hatukuwashuhudia wakiendelea kwenye performance ile ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuiona. Mtu kama Debora Fernandes mchezo wa Simba Day alikuwa na performance bora tena akitokea bench. Mechi zile za mwanzoni alizokuwa anaanzishwa alikuwa na performance ya hali ya juu. Joshua Budo Mtale hivyo hivyo alikuwa na ubora wa hali ya juu. Kwa kama mwalimu ameshagundua kwamba issue ambayo miongoni mwa sababu ambazo wachezaji wa Simba walikumbana nazo msimu uliopita, hususan wale ambao walisajiliwa mwanzoni mwa msimu, ni kwenye issue nzima ya saikolojia. Kwa hiyo amekuwa bora kutaka kujua vipi msimu huu anapaswa kuingia vipi ili kuto kuharibu zaidi wachezaji kisaikolojia, ingawa najua imekuwa ikichangiwa pia kutoka kwenye idara ya habari na mawasiliano, namna ambavyo wamekuwa wakiwazungumzia wachezaji hao kwenye ishu ya mitandao ya kijamii. Na Simba ni miongoni mwa timu ambazo Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa ujumla ina brandi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama eneo zima la Simba kwenye idara ya mawasiliano wanazungumzia hivi wachezaji, kwa hiyo ni kutaka kuwabebesha majukumu makubwa sana wachezaji wa Simba, na hicho mwalimu amekingamua kabisa mwanzoni mwa msimu. Ni kitu cha kumpongeza Fadlu Davids.
Ni kwenye usajili kitaifa na taarifa tulizonazo, maswali yameulizwa mengi wachezaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Yanga. Pasina shaka yupo Musa Bala Conte, lakini pia yupo Celestine Ecua, yupo Andy Boyeli, yupo Offen Francis Chikola, lakini pia na wengine.
Pia kwenye hilo eneo ambaye amesajiliwa kuna Zanzibari wawili, Casemiro eneo la kiungo pamoja na Ninju. Hawa ni kutoka Zanzibar, vijana ambao umri wao bado unaruhusu kwa kile ambacho wanataka Yanga wakionyesha,
Mohamed Doumbia pia.
lakini Mohamed Doumbia halikadhalika pia Kouma naye amesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans.
Tumejibu swali lako pasina shaka msikilizaji, lakini pia kuhusiana na Mohamed Hussein bado ni tetesi, haijajulikana ni klabu gani ambayo imemsajili mpaka hivi sasa, licha ya kwamba Yanga nao ni miongoni mwa klabu ambazo zinahusishwa kuhitaji saini yake. Kwa hiyo imekaa namna hiyo, kama itakuwa official ama itakuwa taarifa rasmi, sisi tutakujuza kupitia vipindi mbalimbali vya Sayari ya Michezo. Lakini taarifa nyingine ya usajili tulionayo ni kwamba klabu ya Simba imekamilisha usajili wa beki wa kushoto Anthony Mlingo kutoka katika kikosi cha wauaji wa Kusini Namungo FC. Anthony Mlingo ambaye ni zao la Geita Gold ambayo ameichezea akiwa kwenye timu za vijana, baadaye akapandishwa na akatimkia katika kikosi cha Namungo na hatimaye nyota ikang'ara zaidi na wekundu wa Msimbazi wamemuona wakamsajili. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Miraji Abdullah Hassan, fullback wa kushoto na nahodha wa kikosi cha Coastal Union, amesajiliwa pia na kikosi cha Dodoma Jiji Football Club. Kuna zingine?
Na nitaka nijaribu kugusia kwenye ishu ya Miraji Abdallah. Ni miongoni mwa mabeki ambao wamefanya bora sana, lakini ukitazama takwimu zake, interception, ukiangalia namna ambavyo amehusika kwenye kikosi cha Coastal Union msimu uliopita, miongoni mwa mafullback ambaye walifanya kazi kubwa sana msimu uliopita. Kwa hiyo Dodoma Jiji kukamilisha saini yake Nafikiri ni usajili bora.
Kwenye tetesi bana, kikosi cha Pamba Jiji kipo kwenye hatua za mwisho kukamilisha usajili wa mchezaji kiungo wa kikosi cha Singida Black Stars Kelvin Nashon ambaye anatajwa kujiunga na kikosi hicho. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Omari Omari ambaye aliwahi kukitumikia kikosi cha Mashujaa FC kabla ya kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kukosa ufinyu ama kukosa nafasi ya kucheza moja kwa moja, hatimaye amerejea katika kikosi cha Mashujaa kwa ajili ya kukitumikia katika msimu unaokuja. Kwa hiyo imekaa namna hiyo, lakini hatuwezi kuama bila kulitazama la Mbwana Ali Samatta ambaye tulikudokeza awali kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao nyota yao imeng'ara na amekuwa ni kioo kwa Watanzania. 2010 alikuwa Simba, mpaka sasa ametimkia katika kikosi cha Le Havre kutoka huko nchini Ufaransa, na amekuwa Mtanzania wa kwanza kushiriki ligi kuu ya soka nchini Ufaransa kwa maana ya French Ligue 1.
Kuna ujumbe hapa kutoka kwa mdau wetu sayari ya mchezo, anaitwa Ngonyani aka Master, anapatikana Ifucha, Tabora, Tanzania. Ameangalia sajili za Yanga, Simba na Azam na Singida Black Stars. Itoshe kusema kwamba Yanga bingwa tena, ndio ujumbe wake alivyoandika.
Maoni yake yaheshimiwe.
Ya, na mimi ndio maana nimesoma.
Pasina kupoteza wakati katika medani za kimataifa, tunaanzia barani Afrika ambapo Chani kwa mwaka 2024 ambayo inatimua vumbi mwaka 2025, burudani inaingia siku ya 4 kwa mechi mbili za kundi D kutoka katika dimba la New Amaan Complex ambapo Congo Brazzaville dhidi ya Sudan, mchezo ulichezwa majira ya saa 11 za jioni na sare ya bao 1-1 ikatosha katika mchezo huo ambao umetamatika kwa sare ya bao 1-1 katika mchezo huo. Lakini mchezo ambao unaendelea hivi sasa ni kati ya timu ya taifa ya Senegal dhidi ya Nigeria, dakika ya 45 zikiwa zimetamatika 0-0 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo imekaa namna hiyo, ni katika kundi D kwenye michuano ya Chani. Lakini hapo kesho kuna kuwepo na michezo kadhaa ambayo itapigwa kwenye makundi tofauti tofauti. Kutakuwepo kwenye michezo, itakuwepo michezo kwenye kundi B ambapo Burkina Faso wao dhidi ya Afrika ya Kati ambapo tumekutajia, lakini pia Mauritania dhidi ya Tanzania. Kwa uchache Kantala, mpaka sasa siku ya 4 michuano ya Chani inaendelea kutimua vumbi. Pasi na shaka kuna vitu ambavyo umevishuhudia vya kiutofauti. Kwa ufupi zaidi,
Ya, maandalizi na siku zote tunasema maandalizi ndo yatategemea na wewe sasa jinsi utakavyojipanga. Na kuna makundi ambayo unaangalia hapa kweli timu yako ikipata sare, au kuna mataifa ambayo unaona timu yako ikipata sare unatakiwa ushangilie. Tukianzia Tanzania na Burkina Faso, hapo lazima Tanzania tujipige kifua kwa sababu tumefunga taifa kubwa kwenye Afrika. Kenya nafikiri kulikuwa ni Algeria na Uganda. Algeria goli 3, Algeria anaifunga Uganda. Sio kwamba Uganda wana kiwango kile. Uganda wana kiwango japokuwa wanakutana na taifa la mpira.
na mtu ambaye amewazidi
Unakutana na kina Meziane. Meziane akiwa na CR Belouizdad, akiwa na USM Alger, miongoni mwa top washambuliaji ambao wana ubora mkubwa kwenye Afrika hii. Unawazungumzia, wapo wachezaji wengi ambao wanaunda kikosi cha timu vilabu mbalimbali ambao wanaanza kwenye kikosi cha Algeria. Kwa hiyo
pengine Uganda anaweza akawa na maswali mengi zaidi, hususan kwa yale mataifa wenyeji,
Ya, na yeye ndo na maswali makubwa zaidi dhidi ya Algeria akapoteza tena, ulikuwa mchezo wa kwanza, lakini bado na kibarua dhidi ya Afrika Kusini. Kwa huku ya, yani kuna namna ambavyo kundi lake ni gumu, ingawa hata Kenya kuna maswali magumu sana.
na yake kundi lake ni la kifo.
Hajacheza na Morocco, hajakutana na Angola. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata yeye kuna nafasi ndogo ya kuweza kupenya na kutinga hatua ya robo finali.
Taarifa nyingine barani Ulaya ni kwamba klabu ya Manchester United imewasilisha ofa rasmi ya euro milioni 75 pamoja na nyongeza ya milioni 10 kwa ajili ya kuisaka ama kuhitaji saini ya mshambuliaji Benjamin Sesko kutoka katika klabu ya RB Leipzig inayoshiriki ligi kuu nchini Ujerumani kwa maana ya Bundesliga.
Ni ofa ambayo United wanataka kuiwasilisha, maana yake wapo tayari kwa ajili ya kupata saini hiyo. Ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji ambao wana stiki kama Benjamin Sesko anavyocheza, utamtaja Rasmus Hojlund, lakini pia Joshua Zirkzee ambaye amekuwa mara nyingi ana kiwango kile tofauti na walivyosajiliwa wakiwa wanahitajika. Sesko anaweza akaja kuleta chochote.
Ya, na ndio maana mwalimu kwenye chaguzi za wachezaji ambao wanapaswa kusimama kwenye eneo la safu ya ushambuliaji amempendekeza mtu kama Benjamin Sesko. Manchester United kwangu mimi binafsi, kwenye zile timu ambazo huwa tunazipa nafasi kubwa kufanya vizuri kwenye EPL ama ligi kuu ya nchi ya Uingereza, ndio timu pekee ambayo washambuliaji wake last season walionekana ni wa kawaida, Joshua Zirkzee kama ulivyomzungumzia, lakini na Rasmus Hojlund. Kwa ukitazama Arsenal tayari wako na Victor, lakini Chelsea vivyo hivyo wamesajili wachezaji wengi sana kwenye hilo eneo, akina Liam Delap pamoja na wengine. Newcastle ndo hivyo, Alexander Isak amerudi kwenye eneo. Tazama Tottenham Hotspur wana washambuliaji. Kwa United ni deal nzuri kama watafanikiwa kukamilisha deal la Benjamin Sesko.
Michezo anaitwa Abdullah S. Mduki akiwa Kigwa, anaitakia Simba maandalizi mema huko Misri. Lakini pia ujumbe mwingine anasema yeye anaitwa Musa kutoka Lutende, hongera sana kwa kufanya usajili Yanga Simba mpaka waseme anamaliza namna hiyo. Lakini ujumbe mwingine anasema michezo ni Luka kutoka Darajani, hivi Simba na Black Stars ni mwezi gani wanakutana? Utakuja kufahamishwa hapa, muda sio rafiki. Lakini anasema mpaka sasa Simba kasajili wangapi? Rama Nyayo Kawe. Ujumbe mwingine anasema michezo ni msome kama Shigela Msongo kutoka Milao, kila laheri kesho Taifa Stars ushindi. Na vipi Yanga imeshusha nyundo ngapi mpaka sasa? Nimekutajia hapo nyota ambao wameshushwa katika kikosi cha Yanga. Lakini pia ujumbe mwingine anasema anaitwa Jumanne Manoni kutoka Ukuga, anapenda kuuliza Aucho kasajiliwa wapi? Mpaka sasa hakuna klabu iliyomtambulisha. Lakini huyu anasema sayari ya michezo anaitwa Ngonyani aka Master, anapatikana Ifucha, Tabora, Tanzania. Ameangalia sajili za Yanga, Simba, Azam. Asante, ujumbe wako nimeupata. Nimsome kama Matias Salu akiwa Ugembe, Tanzania, anacheza lini? Cheza kesho dhidi ya Mauritania. Lakini pia huyu anasema michezo anaitwa Shadrack Gervasi, anapatikana Lwanzari, anawatakia Taifa Stars ushindi wa mabao 2-0. Kikosi ni kizuri sana, waanze na kikosi kilichoanza siku ile dhidi ya Burkina Faso kwa Mkapa. Lakini ujumbe mwingine anasema michezo anaitwa Sante Shadrack, nimeupata. Huyu anaitwa Hamisi kutokea Maseki, wilaya ya Nzega, nataka kujua Simba hadi sasa imetambulisha wachezaji wangapi. Na ujumbe wa mwisho kwa sasa anasema sayari ya michezo, jina anaitwa Mihayo Samuel, mkazi wa manispaa ya Tabora, kata ya Ikomwa, kijiji cha Kapunze. Anauliza, je, Mpanzu kajiunga na Simba? Tayari amejiunga na wenzake huko nchini Misri kwa ajili ya pre-season.